Kisura, Kisura, haitiki. Mpemba, nisikize nikwambie. Namtaka mtoto wangu. Namtaka mwanangu. Mpemba, cheza na mimi, usicheze na mtoto wangu. Ukitaka kunijua mimi mbaya, ukitaka kunijua mimi nina rangi gani, ni kwa Kisura. Umenielewa eh? Unajua nimepata na tabu gani yule? Hey, namtaka mtoto wangu. Tena usiniletee maneno yako ya kikojani kojani kipemba kipemba hapa. Ninachotaka mwanangu.
Ala mama mkwe, kusema hivyo unakosea. Kwa sababu hapa nilipo ndo nimetoka kumsaka kwa Kisura, nimemsaka. Hata nafasi ya kupumua sijapata mpaka nafika hapa. Mungu, usiniambie kwamba Kisura hayupo jamani huku.
Yaani wewe mpaka umetoka huko mpaka umefika hapo unajua ushapumua. Na unanichelewesha, unajua tena umefanya vizuri kuja. Naomba ukaniletee mtoto wangu. Mpemba, usinichefue. Usinitibue. Hujanijua vizuri wewe. Ulikuwa unakuja hapa unajitapa na jinadi. Nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa nakutizama tu.
Mimi nilijua hayo toka mwanzo. Yaani toka mnaanza mahusiano yenu mpaka mnaletana nyumbani, mimi nilijua kila kitu. Ila kila nikitaka kutoa ushauri kwa mama mdogo, anaona mimi kama bado mtoto. Siwezi nikakwambia wewe baya lipi zuri lipi, siwezi. Na wewe ndio ulikuwa umempenda hatari wewe bwana. Usikii, uambiwi. Dada mimi nataka kuolewa naye, nataka kuolewa naye. Haya unaona ukuta. Unaona lakini. Haya. Huu muda sio kulaumiana tena. Wewe umeamua. Kwa sababu mume wako hajui uliko. Mama mdogo hajui uko wapi. Haya wakijua uko hapa. Si ndio utasema nimekushauri. Na wanavyojua sipatani na huyo mumeo. Hem, niambie mdogo wangu umeamua nini?
Dada, mimi naomba tu nipokee nikae hapa mpaka takuja kupata mwafaka.
Lakini mimi nilikuwa naona mtaarifa hata mumeo kwanza ajue kama uko hapa.
Hapana dada Somoe. Mimi naomba tu bora unikubalie nikae hapa mpaka tukuja kupata mwafaka. Wewe kama unavyomjua Mpemba ila zake alikuwa akinifanya kama kuli nyumbani kwake. Naomba nipokee dadangu, mimi siwezi kurudi kule.
Sawa. Nenda kaoge, badilishe nguo. Mimi ngoja nimalize kupika tukae tule. Ila sitaki nikuone hivyo sasa. Sawa.
Sawa dada, asante.
Hapa kwako bwana.
Mama mkwe, shikamoo.
Alama mama mke, shikamoo. Ongea kilichokuleta.
Ala, kwanza mama mkwe, samahani kwa yale yote yaliyotokea. Najua nilikukwaza sana tu mpaka bado kidogo nikupiga ngumi mchomoko. Lakini Mola mwenyewe kajalia Lile jambo halijatokea, ndio lipokuwa jambo zuri hapo. Lakini awali ya yote mama mkwe, Kisura
Kisura kafanya nini? Kafanyaje Kisura?
amtafuta Kisura.
Haya, mtafute. Mtafute.
Kisura, Kisura, mimi mumeo Mpemba alaitiki.
Kisura, Kisura, aitiki. Mpemba, nisikize nikwambie. Namtaka mtoto wangu. Namtaka mwanangu. Mpemba, cheza na mimi, usicheze na mtoto wangu. Ukitaka kunijua mimi mbaya, ukitaka kunijua mimi nina rangi gani, ni kwa Kisura. Umenielewa eh? Unajua nimepata na tabu gani yule? Hey, namtaka mtoto wangu. Tena usiniletee maneno yako ya kikojani kojani kipemba kipemba hapa. Ninachotaka mwanangu.
Ala mama mkwe, kusema hivyo unakosea, kwa sababu hapa nilipo ndo nimetoka kumsaka kwa Kisura, nimemsaka, nimemsaka, hata nafasi ya kupumua sijapata mpaka nafika hapa. Mungu, usiniambie kwamba Kisura hayupo jamani huku.
Yaani wewe mpaka umetoka huko mpaka umefika hapo unajua ushapumua. Na unanichelewesha, unajua tena umefanya vizuri kuja. Naomba ukaniletee mtoto wangu. Mpemba, usinichefue. Usinitibue. Hujanijua vizuri wewe. Ulikuwa unakuja hapa unajitapa na jinadi. Nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa nakutizama tu.
Lakini mama mkwe, Kisura wewe mwanao, mimi mke wangu, na kama unavyojua kwa kuoa kwangu kote, lakini Kisura alikaa hapa, ndio maana namhangaikia, najua hili namhangaikia Kisura. Jamani, twende tukamtafute la azizi wangu Kisura, kunapoelekea mimi nalia sasa.
Kisura mke wangu, mwanamke wangu, na unajua katika wanawake zangu wote ni wewe. Mpemba wewe. Yaani una bahati. Una bahati sana. Umenikuta na roho ya kibinadamu. Haya, twende.
Jamani, kama nilivyowaambia, nilipata ujio wa mdogo wangu Kisura. Alikuja hapa akiwa hana raha. Yaani ana simanzi kama mtu ambaye sijui kapatwa na kitu gani. Nikaona bora nimpokee. Kama mnavyojua mimi ni ndugu yangu, damu moja, tumbo moja. Hata angekuwa mtu yoyote yule angefanya kama mimi nilivyofanya. Japokuwa nilivyokuja kumwambia mume wangu, alinilaumu sana. Kwa nini unamchukua huyu mke wa mtu, sijui taarifa kwa mume wake. Lakini nikaona sio vizuri. Mpemba mambo ambayo anamfanyia huyu sio mazuri. Mamdogo, mimi nilikuwa naongea sana kuhusu hili jambo. Lakini nilikuwa naonekana mdogo, sina maamuzi. Sina kitu chochote ambacho naweza nikaongea na kikaeleweka. Mpemba hakuwa mwanaume sahihi kwa mdogo wangu. Kama tunavyojua, kaoa wanawake wangapi? Kila mwanamke anaachana naye. Kila mwanamke anamwacha yeye. Huoni kama ana kasoro? Lakini hukuliona hilo mamangu. Anamfanyia vitu vya ajabu mdogo wangu. Yaani ananongwa, sijapata kuona mwanamume ananongwa kama yeye. Vitu alivyonielezea mdogo wangu, hata ningekuwa ni mimi nisingeweza kuvumilia. Yaani mwanaume ni kisirani, ugomvi, matatizo, kila kitu ni yeye. Mimi nikaona bora tufanye kikao, tuongee, tujue tatizo ni nini. Au mume wangu unasemaje?
Ni kweli kabisa kama alivyozungumza mke wangu, kwa sababu hata mimi hapo awali nilimlaumu, kwa sababu huwezi ukampokea tu mke wa mtu pasipo ridhaa ya mumewe, kwa sababu mwanamke aliyekuwa kwenye ndoa kauli yake ya mwisho ama ridhaa yake ya mwisho inatoka kwa mumewe. Kwa hiyo halikukaa vizuri kwa hilo. Lakini pia safari bila wakubwa haiendi, na jungu kuu siku zote huwa halikosi koko. Mimi ningependa nitambue uwepo wa mama, kwa sababu yeye ni mtu mzima, ametuzidi, kuna mengi ambayo amepitia tofauti na sisi. Nadhani yeye ana maono zaidi. Mama, karibu.
Mimi kwanza naomba wanangu mnisamehe. Lakini mimi nilikuwa bado nimesimama Kwenye misingi ile ile ya dini. Kutokana na nilivyomuuliza Kisura kuhusu Bwana Mpemba kuolewa naye, yeye alisema mwenyewe ameridhia na amemkubali. Kwa hiyo ikabidi mimi nisimame kwenye misingi yangu ya dini. Kuna majambo makuu matatu yanatakiwa yafanyike kwa haraka. La kwanza, mtu akitaka kubadili dini basi abadilishwe kwa haraka. La pili, mtu akitaka kuolewa ama kuoa basi waozeshwe kwa haraka, na ndicho nilichokifanya mimi. Na la tatu, mtu anapofariki basi anatakiwa ahifadhiwe kwa haraka. Kwa hiyo mimi nilifuata misingi ya dini, na kwa hili inabidi Bwana Mpemba yeye ndo aombe radhi, amuombe radhi ya dhati mkewe.
Ala, kwanza samahani kwa wote hapa kiujumla, samahani ni sana, na jambo kubwa ambalo limenitoa huko kunileta hapa mimi ahe ahe kuomba msamaha kwa mke wangu pamoja na nyinyi. Mama mkwe nimemkosea sana. Mke wangu, mabaya yote ambayo nimekufanyia, maovu yote ambayo nimekufanyia, leo hapa mbele ya umma mimi na akili. Samahani sana mke wangu. Niseme jambo moja, katika wanawake zangu wote ambao nimeoa, ila Kisura sijapata mbadala. Kisura ni mwanamke mmoja mtaratibu. Kisura nishauri mambo mazuri mie. Na tete nilikosa nini? Nisamehe mke wangu Kisura, nimemisi uwepo wako. Hata nyumba peke yake kule nyumbani nimekumisi mke wangu. Da, mimi sina budi kuomba msamaha kwenye jambo kama hili. Na hapa nilipo mimi na akili. Jambo lingine mke wangu, nimemisi sana kitonge chako. Ala, sina budi kumwaga sifa kwenye hilo. Mke wangu wajua kupika nyie. Mke wangu apika vizuri. Na imani hata blaza hapo Ulipata kitonge chake si amekaa? Wakionaje? Kitonge kipo vizuri. Na hilo sina budi kupiga magoti hapa mbele ya umma. Nisamehe sana mke wangu.
Dasomoe, mamdogo pamoja na shemeji. Najua mmepoteza muda wenu, mmeweka kikao kwa ajili yangu mimi na mume wangu Mpemba. Na mimi niliamua kuondoka nyumbani kwangu nikaja kwako dada, sababu nilichoka ila zake. Ila kwa kuwa amekiri makosa yake, mimi bora nimsamehe mume wangu.
Eh? Unataka kumsamehe tena?